Akionyesha msisitizo wa kuwajengea mazingira mazuri watoto hao, Rais wa SOS Ulimwenguni Sridhar Thakur ameungana katika matembezi ya pamoja na watoto wanaolelewa katika kituo cha SOS Zanzibar kilichopo kwa Mchina. Akizungumzia juu ya ziara hiyo, mkurugenzi mkuu wa SOS Tanzania Anatoli Rugaimukamu amesema itatoa fursa ya kutambua mchango wa kina mama katika malezi ya watoto ambao wamekuwa wakijitolea kwa moyo wote, jambo ambalo linapaswa kuungwa mkono.
Malezi ni kazi kubwa, ni kazi inayohitaji kujitolea. Akina mama wanapokuwa wamefanya kazi kwa miaka 15, tuna utaratibu wa kutambua mchango wao wa malezi. Kwa hiyo sehemu ya ziara ya rais huyu ni kuwatunuku pete ya utumishi uliotukuka.
Aidha amesema kuwa SOS imepanga mikakati ya kuhakikisha kuwa malezi yanayopatiwa watoto hao yanakuwa ni sehemu ya kuwajengea msingi imara wa maisha yao ya baadaye.
Pia ni sehemu ya kuhamasisha jamii kwamba malezi ya watoto ni jukumu letu sote, si jukumu la SOS, ni jukumu letu sote. Kwa hiyo uwepo wake ni sehemu ya kutoa hamasa hiyo kwa jamii ya Zanzibar kwamba tuone watoto waliopoteza malezi, hatuhitaji kuwaacha, tunahitaji kuwa na taratibu za kuwapatia malezi, kwa sababu hilo ndilo taifa la leo na taifa la kesho. Tusipowajengea msingi bora wa malezi tutawapoteza, na tukiwapoteza taifa limepotea. Asante.
Ziara hiyo ya rais wa SOS Ulimwenguni ni ya siku mbili hapa Zanzibar, ikiwa imelenga kuangalia mazingira wanayoishi watoto hao pamoja na utoaji zawadi maalum kwa kina mama walezi. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.